Jamani, ndugu yenu mbona anapotea hivi? Huwezi kuchukua mdoli na binadamu wapo, we ukaenda kuimba na mdoli, unauimbia mdoli. Yaani mdoli unaofanya Kajala, mdoli unaofanya Briana, mdoli unaofanya wewe ndo jamani.
Kwa hiyo Harmonize hajafikia level za kwenda kupiga show kwenye kumbi za arena.
We, subutu. Subutu. Msanii mkubwa huwezi kwenda kuimba kwenye restaurant za Marekani. Unaenda kuimba kwenye event kubwa zile, ama unaenda kuimba kwenye arena kubwa kubwa, kumbi kubwa zile. Unaenda kuimba kwenye restaurant, unakuja hapo unatuambia tulikuwa Marekani. Unaenda kuimba kwenye restaurant, unakuja hapo unatuambia tulikuwa Marekani. Level hii za kuimba kwenye maarena amebaki ni Rayvanny peke yake. Chui, amebaki ni Rayvanny peke yake. Chui.
Uongo huo, uongo huo.
Hapana, hapana.
Alafu wewe umetumwa na Chibaba.
Hapana, hapana.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, e bwana, kwenye PTV Tanzania leo ninaye Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Tupige story kidogo bwana. Tuliona juzi mwanamuziki Harmonize akiwa Marekani pale Arizona akipiga show yake, lakini Harmonize aliingia na mdoli bwana. Mr. Pimbi, ni aje mkuu?
Gudi gudi mzee baba.
Kama kawaida.
Kama kawa. Ndugu yenu inabidi mumpime. Ndugu yenu mumpimeni. Yuko sawa sawa? Kwa sababu ukishaanza kuingia na mdoli, unauimbia mdoli. Ndio maana nimesema mpimeni ndugu yenu yuko sawa sawa. Binadamu wa kawaida hawezi kuchukua mdoli akauimbia mdoli. Hawezi kuchukua mdoli akaufanya mdoli kama mpenzi wake anauimbia. Mpimeni ndugu yenu. Inawezekana kabla ya kula ya kupanda kwenye jukwaa alikuwa ameshakula tumbaku nyingi.
We.
Ndio maana nimwambia mpimeni ndugu yenu yuko sawa sawa. Huwezi kuchukua mdoli na binadamu wapo, we ukaenda kuimba na mdoli, unauimbia mdoli. Yaani mdoli unaofanya Kajala, mdoli unaofanya Briana, mdoli unaofanya wewe ndo jamani. Ndugu yenu mbona anapotea hivi?
Lakini amepongezwa kwamba ni ubunifu ule.
Hakuna ubunifu wa namna ile wa kwenda kuimbia mdoli. Ule sio ubunifu. Ule sio ubunifu.
Wewe umeona msanii gani ambaye kibongo bongo hapa alishawahi kufanya ubunifu kama ule?
Hakuna. Mimi msanii yoyote akifanya ubunifu kama ule, wallahi nitamchoka. Wallahi nitamchoka na nitaona akili yake imefika mwisho. Ule sio ubunifu ndugu yangu.
Lakini shamla shamla pale ukumbini umeona mashabiki wamempongeza Harmonize kwamba Harmonize, yeah, creativity boy.
Unajua wakati mwingine sio kila unapofanya kitu kizuri watu wanashangilia. Wakati mwingine unaweza kuwa unafanya kitu kibaya na watu wanakushangilia hivyo hivyo.
We.
Chunguza. Kuna wakati mwingine unafanya kitu kibaya lakini watu wanakushangilia.
Wanakuzoom.
Wanakuzumu. Kwa hiyo ndugu yenu kule kushangiliwa hamtakiwi kusherehekea, mnatakiwa kumpa pole kwamba kwa nini anafanya kitu kibaya na watu wanamshangilia. Ina maana watu wamesha kuweka kwenye kundi fulani. Kwa Harmonize Bwana Konde huyu inabidi ajitafakari mara mbili mbili. Huwezi kuchukua mdoli ukaufanya kama mpenzi wako, mdoli ukauweka pale kuuimbia, kuna tatizo.
Okay. Lakini alikuwa anamaanisha ile ngoma ambayo aliimba ile ya Single Again, jinsi gani ngoma ilienda viral na ngoma inamaanisha kwamba yeye yuko single. Sasa angemweka mwanamke pale, maana yake sasa angemaliza usingo wake pale jukwani. Ndio maana ameamua aweke mdoli.
Hapana. Kama wimbo unahusiana na mambo ya mdoli na vitu vingine, it's okay kupanda na mdoli na kuimbia mdoli. Lakini wimbo wako unahusiana kwamba I'm single. I'm single. Mama don't worry I'm single. Unamwimbia mama yako na kumwambia kwamba mama I'm single. Unatuimbia sisi wadau, unatuambia uko single, utakiwa umweke mwanamke pale.
Avimbe pale.
Avimbe tena uweke pisi. Afu ndo uiambie ile pisi kwamba I'm single.
Lakini mwanamuziki Harmonize ni mwanamuziki ambaye anajitutumua kweli. Mwanamuziki ni mbishi kweli kweli Harmonize, kwa sababu kupiga show Marekani sio kazi ndogo ndugu yangu. Wapo wasanii ambao wamekuwa watazamaji tu kwa Harmonize, hawaendi kupiga show Marekani. Harmonize yeye anatinga tu huko Marekani, anakiwasha kama kawaida.
Yaani show, kupiga show kwenye kumbi za starehe ndio kupiga show.
Kwani pale kwenye kumbi ya starehe?
Zile ni kumbi za starehe, zile ni klabu ambazo watu siku hiyo wamezifunga, wameweka kiingilio, Harmonize aingie wakamuone. Zile ni klabu, kama unaona klabu za hapa Bongo Sasa msanii akienda kuimba kwenye klabu, wewe unaona ni kitu kikubwa. Sisi tunataka aende akaimbe kwenye kumbi zile kubwa. Kumbi special maalum kwa ajili ya show. So hivi hizi klabu za Marekani, vibaba vya Marekani wanaenda kuimba kwenye restaurant.
We.
Sasa Harmonize anaenda kuimba wapi? Anaenda kuimba kwenye restaurant. Siku hiyo watu wanafunga restaurant, kiingilio Harmonize yuko humu ndani. Ile wewe ukiangalia nini? Si restaurant ile.
Pale ukumbini pale.
Ile ni restaurant.
Anapocheza na mdoli wake jukwani pale.
Ile ni restaurant, watu wamefunga restaurant siku hiyo usiku, jamani kiingilio Harmonize aingie.
Dola 25.
Dola 25, njoo muone Harmonize wamefunga restaurant. Harmonize anaweza kwenye majukwaa makubwa ya Marekani akaimba. Hayo majukwaa wanaimba watu wachache.
Okay. Kwa hiyo Harmonize hajafikia level za kwenda kupiga show kwenye kumbi za arena.
We, subutu. Subutu ataimbia kwenye hizi nani restaurant. Watu mpaka wafunge restaurant ndio aende akaimba. Wewe unafikiri Harmonize anaimba wapi? Kwenye makumbi makubwa ama arena kubwa kubwa hizi. Hana uwezo huo.
Wa kwenda arena.
Mimi nakwambia hana uwezo. Ni restaurant mamatilia za Marekani zinafungwa zile, Harmonize ndo anaimbia humo ndani.
Yo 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 yo.
Zile mamantilia za Marekani ndo Harmonize anaenda kutumbuiza humo. Watu wanafunga mamantilia, welcome Harmonize, ana perform. Dola 20,000.
Ticha Konde anarukaruka pale.
Ile ni restaurant ile. Unajua restaurant za wenzetu ni kubwa.
Hadhi.
Zina hadhi. Alafu kila kitu kiko kwenye mfumo wa kisasa. Yaani wakifunga kila kitu wakiondoa, unaweza kusema hili ni ukumbi la mkutano. Kumbe ni restaurant.
Kwa hiyo kumbe kama anazopiga show Harmonize pale Marekani ni sawa sawa na hizi labda Mlimani City au kule Masaki kuna kumbi fulani zipo pale.
Ni vile vikumbi vidogo vidogo, exactly. Ni vile vikumbi vidogo vidogo, ila kule Marekani wao wamevifanya kama restaurant. Kuna meza zile za kuweka mara moja na kuondoa. Kwa hiyo unakuja unakodi pale, unaweka meza zako, unaweka kila kitu, unafanya biashara, siku ya kufunga unafunga, kila kitu kimefunga, unaondoka. Zile ndo Harmonize anaenda kutumbuiza kule. Sasa nikuulize swali. Hilo ni swala la kumpongeza msanii mkubwa Tanzania anaenda kuimba kwenye restaurant?
Amepata tuzo sasa. Huyo ambaye unasema kwamba msanii anaimba kwenye restaurant ndio huyo ambaye amepata tuzo ya mwanamuziki bora wa mwaka 2022.
Hizi tuzo zinazolalamikiwa, tuzo ambazo kila mtu amezitolea povu. Yaani anaenda kuchukua tuzo kwenye hizi tuzo ambazo zinalalamikiwa zinatolewa povu na kila mtu. Hakuna anayeamini hizi tuzo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Huwezi kuchukua tuzo kama hizi zilizopita juzi ukasema mimi ni mwamba. Mwamba?
Kwa hiyo Harmonize sio mwamba.
Nani? Anautoa wapi huo mwamba? Yaani Harmonize mwamba anautoa wapi? Wewe nakuuliza, Harmonize mwamba anautoa wapi? Hana mwamba wote.
Bigi bigi an
Bigi angeenda kuimba kwenye restaurant za Marekani bana. Msanii mkubwa huwezi kwenda kuimba kwenye restaurant za Marekani. Unaenda kuimba kwenye event kubwa zile, ama unaenda kuimba kwenye arena kubwa kubwa, kumbi kubwa zile. Unaenda kuimba kwenye restaurant, unakuja hapo unatuambia tulikuwa Marekani.
Kwa hiyo hujashtuka kabisa na show ya Harmonize.
Wewe unashtuka nini sasa? Mtu ameimba kwenye restaurant. Mtu ameenda kuperform restaurant, wewe unashtuka nini?
Lakini kuna watu hawaendi kule sasa, hawana uwezo wa kufika kule.
Watu hawaendi kwa sababu wamedharau kwamba mimi siwezi brand yangu nikaishusha kwa kwenda kuimba restaurant. Nitaenda kwenye arena kubwa. Sasa hii ndugu yangu kwenda kwenye restaurant hata nani Hamisi BSS ukimpeleka naye ana perform.
Sasa unasemaga ni bora anayeenda angalau kuonekana kwenye restaurant kuliko yule ambaye haendi.
Kuna kitu kinaitwa how to maintain your status kwa msanii. Hilo ni somo kubwa. How to maintain your status.
Unatamani ungeenda wewe pale ukaluka luka kwa sababu wewe mwenyewe ulienda Zanzibar pale ukaluka luka, hujafika level za kwenda Marekani uluke luke kama ulivyoluka luka Zanzibar pale.
Wewe umeona Zanzibar nilivyojaza? Umeona Zanzibar nilivyojaza? Yeye mwenyewe hamo mchukue mpeleke pale Zanzibar kwenye ule uwanja wa Zanzibar hajaza. Kwani ameenda mara ngapi Harmonize? Amejaza vile Pimbi nilivyojaza. Baba, watu tuna upepo wetu, mtu ache.
Kwa hiyo wewe una upepo kuliko Harmonize.
Hamo. Si uangalie show yangu ya Zanzibar mimi. Nimejaza uwanja umejaa, uwanja wote umetapika.
Zanzibar pale.
Zanzibar uwanja umetapika. Ndio nakwambia ndugu yenu ameshajiweka kwenye level za kuimbia restaurant. Ataishia hapo hapo. Level hii za kuimba kwenye maarena amebaki ni Rayvanny peke yake. Chui.
Ndio amebaki anaimba kwenye arena. Msanii pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ambaye hawezi kwenda kuimbia restaurant, anaimba kwenye arena kubwa kubwa na kumbi kubwa kubwa.
Ni Rayvanny.
Chui peke yake.
Kwa hiyo Rayvanny hawezi kwenda kupiga show kwenye baa Marekani.
Ah, subutu. Subutu kwanza, level hizo ameshatoka muda mrefu sana. Ameshatoka, unazunguka na Maluma, unazunguka kina Jason Derulo, afu uje uimbe kwenye nani, kwenye restaurant. Unashusha brand yako. Sasa ndugu yenu ameshaishusha brand yake na amekubali pale alipo. Hey.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania